Taarifa ya kusikitisha ni kwamba kijiji cha Kathata katika kaunti ya Kirinyaga kimegubikwa na wingu la simanzi na masikitiko baada ya mmoja wao kuiangamiza familia yake nzima katika mazingira ya kutatanisha. Mwanaume huyo kwa jina Paul Murage Njuki anadaiwa kuwaua watoto 4 na mama yao katika tukio la kinyama lililoacha kata nzima vinywa wazi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaripoti kwamba sababu hakika ya uhayawani huo haijabainika, japo inadaiwa kuwa mshukiwa alijaribu kumnajisi bintiye mwenye umri wa miaka 13 kabla ya kuitoa uhai nyumba nzima.
Ni katika chumba hiki ambamo mshukiwa Paul Murage anadaiwa kuiangamiza familia yake akitumia shoka usiku wa manane. Mizoga ya kuku katika chumba hiki kidogo ni ishara ya maangamizi aliyotega kila kilicho hai. Alianza kwa kumchanja mkewe Millicent Muthoni, kisha akawageukia wanawe Nelly Wawera mwenye umri wa miaka 13, Gibson Bundi wa miaka 5, Wambui Murage wa miaka 3 na Clifton Njuki wa mwaka 1. Majirani wanakiri kwamba marehemu mkewe na watoto walipiga kamsa kuitisha msaada kabla ya kutolewa uhai. Lakini maskini, siku ya kufa nyani kila mti huteleza. Majirani walipokimbia kuwanasua, walipata ibilisi amekwisha kutawala. Wafu watano, mama na watoto 4, damu ya mshukiwa. Baada ya maangamizi, Paul alijisalimisha kwa polisi Kianyaga na kutubu dhambi zake.
Akaambia serikali yeye ndiye alianza kupiga bibi yake na shoka. Alikuwa anataka kurepu mchezana wake, ndio walianza na vita hapo na bibi yake.
Akaulizwa kwa nini ulitenda haya, akasema hakujua kama yeye alikuwa anaua.
Japo mshukiwa amedai kuwa hakuwa na akili timamu akitekeleza unyama huo, kwa mujibu wa ripoti za polisi, alijisalimisha katika kituo cha polisi huku akiwa amebeba kifurushi cha misokoto ya bangi, na huenda mhadarati huo ndiyo uliomtia hamaki asijielewe.
Amepigiwa kutoka kwa OCS, kuna kijana amejipeleka police station Kianyaga na akiwa na bangi na amesema ameacha kama amepiga bibi yake.
Na mpaka kuku inakatwa shingo, sijui ilikatwa ni mtu akiwa na akili mzuri ama ni akili mbaya. Tujui ni nini alikuwa anataka. Hakukuwa akiongea, kazi yake ni kukimya tu. Ukimuuliza swali nakwambia mm, mm, kwisha maneno. Hakuna kitu anakuambia. Ukimuuliza hii umefanya kwa nini? Mm.
Maafisa wa polisi walipata kwanja inayodaiwa kutumiwa na mshukiwa kutekeleza mauaji hayo, ila shoka aliyotumiwa mshukiwa inasakwa. Melita Oletenges, NTV.